Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Fungue huyu hapa mwanamme. Napenda sana wakati wanaume wanazungumza na kuomba ushauri by the way. Mi hupenda sana mwanamme.
Amesemaje?
Mi hupenda mwanamme akifunguka.
Mm.
Amesema kwamba
Mm.
hamjambo barazani.
Hatujambo.
Jambo.
Mimi nina watoto watatu, teenagers.
Mm. Yes.
Wavulana wawili na msichana mmoja.
Mm.
Keyword ni teenagers, ameandika in capital.
Mm.
Lakini kinachonishangaza ni kwamba hawa watoto wangu wanapohitaji chochote, mama yao mzazi ndo huja kunifahamisha. Wakati mwingine tukipiga stories tukiwa pamoja, hawazungumzii wanachohitaji. Lakini watakapohitaji chochote ni mama ndio ambaye atakuja kunifahamisha. Hili linanikwaza, manake ninashangaa mbona watoto wangu wasiniombe wenyewe wanachohitaji.
Mm. Ehe.
Ninaitwa Somebody Somebody Steve. Naomba ushauri.
Hai, huyo anaishi na jambazi.
We, ujambazi umetokea wapi sasa?
Huyo ni jambazi.
Yaani watoto wake wakihitaji chochote, kiatu, nini, ni mama, wanatuma mama.
Ya, anasema kuna watoto watatu teenagers, wakati wanahitaji chochote ni mama ndiye atakuja kusema Melody anaomba umnunulie kiatu, James anaomba umnunulie baiskeli ama pesa za kuprint kazi ya shuleni, na Love ama sister ke Love anaomba sasa yeye anataka sweta.
Ndio nimesema.
Lakini wakati wanakula chakula watapiga story sawa, wakati wanaongea mambo mengine watapiga story sawa, lakini ikija kwa kuomba kitu watoto wanashindwa kumuomba.
Vile
So huyu jamaa anaona hiyo ni shida.
Sasa anauliza mbona watoto wake wanashindwa kumuomba ilhali mengine wanaweza wakazungumza pamoja, mama ndiye anakuja kuomba.
Wanamuogopa. Si wanamuogopa?
hawamwogopi.
I agree.
Wanamuogopa.
Hawamwogopi, hawamwogopi. Hawamwogopi.
Ni nini?
Watoto hakuna kitu
Basi wanamuheshimu.
Wacha ni
hakuna heshima gani? Hakuna kitu wameitisha, wacha nikwambie. Huu mama nimekwambia ni jambazi, huyo ni con man.
Wacha si con man, wacha kumuita mwanamke wenyewe.
Ameoa con.
No.
Okay, why Mwala? Okay, let's listen to Mwala.
Kwa sababu it's because hawa watoto hakuna kitu wameitisha. Ni huyu mama anaitishaga on behalf. Ni pesa, ni anakamua mzee. Anakamua mzee.
Wacha.
Hakuna kitu watoto wameitisha. Anaitisha hiyo pesa akipewa mfukoni.
Kwani wewe Mwala.
Akipewa mfukoni.
Mwala unajua sometimes huwa sikuelewi. Hakuna kitu anaitisha.
Ah, huyo ni mwizi.
Mtoto akiitisha viatu, ngoja kwanza nitakujibu vitu viwili. Kitu cha kwanza nianze kwa kukujibu Mwala. Wakati mzazi mtoto mama atakuja kumwambia baba huyu Steve kwamba fulani anataka viatu, kesho baba ako
Mm.
Si atamuona na viatu ama baiskeli.
na every right ya kumuuliza ni viatu gani tulinunua, ni kiatu gani tulinunua, ngoja.
Si lazima.
Hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, Steve, nahisi kwamba wewe ndio kidogo haukutengeneza mazingira mazuri kati yako na watoto wako wawe na uwazi wa kukuelezea matatizo yao.
Si lazima aone.
Huyu mbaba haku create hiyo bond tangu watoto wakiwa wadogo. Inaonekana ni wale wa baba ambao mtoto angeenda kuomba chochote anamkemea, wewe toka hapa, wewe nenda kaambie mama yako, mimi sina hiyo pesa.
Si lazima aone.
Watoto wameogopa, watoto wameogopa.
Haya.
Ni yeye mwenyewe haku create hayo
Mbona?
Let's pause.
mazingira.
Na mbona huyo mama mwenyewe haizi waambia endeni mwaitishe baba yenu?
Kwa sababu wanaogopa baba yao, baba yao haku create hayo mazingira.
Pause.
Hakuna. Huyu mama ni mwizi.
Pause. Pause there.
Ana mkono mume wake.
Sikiza Mwala, order, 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 order.
Ana mkono.
Tunataka tujue pia wewe na maoni yako, pengine hali kama hiyo itokea katika nyumba yako, unakuta mahala ambapo watoto tu kila kitu ni mama wanatuma, hawaulizi baba na mambo hayo hutokea kwenye familia.
Hutokea.
Mama ndio kikwazo. Na siku moja watamtoka, wataenda, atabaki hivyo.
Let me tell you something Mwala.
Yes.
Wacha nikwambie kitu.
Na anataka awe anachukua pesa ndio hao watoto wafikiriaje mama yao ndio ananunuaga. Si huyo mzee.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Wacha nikwambie kitu.
Hataki uhusiano watoto na baba yao.
Wacha nikwambie kitu.
No.
Wacha nikwambie kitu.
Niambie.
Waona akina mama, hakuna mwanamke mwenye akili zake timamu ambaye huwa hapendi watoto wakiwa na uhusiano wa karibu na baba yao.
Mm.
Hakuna.
Huyo anapenda.
Actually sisi wanawake wengi ndio unasikiaga wanataka baba at least kuwa karibu na watoto. Wanapenda sana wakati baba anakuwa karibu na watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu at least the father ata impact positive character kwa watoto, atafunza wale watoto, watoto watafurahia. Kwa hiyo kusema kwamba huyu mwanamke hataki watoto wawe karibu na baba yao ni kosa na si kweli.
Ni kikwazo.
Kitu ambacho kinajitokeza wazi ni kwamba huyu mwanamme hakutengeneza yale mazingira ya watoto kuweza kumpenda na kutomuogopa. Watoto wanamuogopa. Na sisi akina mama huwa tunakufia timu. Unasikia kukufia timu?
Wewe una watoto wangapi?
Unajua ukienda, we sikia, unajua ukienda pale hata kama huyu baba atakujibu vibaya, unajiambia wacha anijibu mimi vibaya lakini si watoto.
Unaongea ni kama
Utaenda nyamaza, Utaenda alafu akwambie, "Ah, mimi sina pesa, kazi yenu ni kukula tu kwa hii nyumba, kazi yenu sijui ni nini."
Huyu mama
Mama anaamua kuprotect watoto wake. Kwa hivyo mama anaamua, wacha niende niombee watoto wangu, hata kama nitajibiwa vibaya, lakini nimeprotect watoto wangu, self esteem yao isishuke, watoto wasiwe na chuki na baba yao.
huyu ngoja wewe unapenda kuongea peke yako. Huyu mama anapenda ana block huyu mzee between yeye na watoto, ameweka mbali ya hapo, ndio watoto wasikuwe na uhusiano na baba yao, ndio siku moja wamtoke.
Ai. Hakuna barrier. Hakuna. Unafikiria kama mtu ambaye hataki kufikiria.
Mimi ai, mimi nakwambia siku moja atakuja kushangaa huyo baba ataachwa kwenye mataa.
It is the father who did not create a good environment for the kids.
Yes, na anataka aonekane mbaya kwa watoto.
Okay.
Mama anachukua risasi on behalf of the kids.
Sasa risasi gani?
Watoto wakikoromewa, wakati baba atakuwa mkali amfukuze, mama hataki mtoto apitie hilo.
Sasa wewe
Kwa hiyo
wamekolomewa saa ngapi?
Haya, kidogo tu.
mama anaamua wacha yeye mwenyewe azomewe.
Walikolomewa saa ngapi?
Mama anaamua wacha azomewe instead of the kids.
Okay, Melody.
Kuna mahali amesema hapo
Hamtaongea kama cherehani, chue simunyamaze sasa.
kuna mahali amesema wamekolomewa.
Mwala nishi Mwala. Okay.
Ama hapa ndio kikwazo.
Hapana, mama si kikwazo.
Ni kikwazo.
Mama ana take bullets on behalf of the kids, lakini huyu baba ako na every right ya kuregesha ule uhusiano.
Ni kikwazo.